Yes, hapa tupo kwenye maskani yetu hapa hapa ni Mbezi Ndumbwi. Nimekuja leo na jamaa yangu Uchebe Yanga, jitambulishe kwanza.
Eh bwana, mimi ni Uchebe Yanga kama kawaida, napatikana pale Kariakoo, ni mtaalamu wa soka. Sisi tunasema hivi, Yanga gusa achia, twende kwao kama kawaida, pointi 3 mezani.
Yes, tuko na Mboga Saba hapa, ni afisa usafirishaji mtaalam kabisa na ni katibu wa endelea mwenyewe.
Bwana, hapa mimi Mboga Saba, mzee wa ubaya ubwela unaendelea. Niko na Uchebe Yanga pamoja na Pacome wa Mchongo na Pastor wakala mkuu.
Yes, hapa tuko na pastori yuko wapi huyu? Mbona haonekani? Huyu hapa. Nani huyo?
Ya Pastori aka Baba Mbuzi.
Baba Mbuzi sio? Bwana wazee, kuna mechi hapa ni kesho nafikiri, tumebakiza masaa machache kuenda kuingia katika mechi sio? Kuna mechi ambazo zimepita. Uchebe, tuongoze katika mjadala hapa.
Eh bwana, jana mimi nimeisha cheki game ya MC Alger pamoja na TP Mazembe na TP Mazembe ameweza kupoteza pointi 3 kwa kipigo cha goli 1, na goli lenyewe walifanya mistake ya kuruhusu penalty. Umeona? Kiuhalisia game nilivyoiangalia haiwezi kutufanya kwamba sisi tuweze kuwa dhaifu kivile. Sawa, kama Yanga tunaenda kukutana na MC Alger game yetu ya mwisho tarehe 18, nina uhakika kwa fitness na mipango tunayoicheza sisi Yanga tunaenda kupata alama 3. Lakini pia kabla hatujafika game ya tarehe 18, ningependa nigusie tu game ya tarehe 12 siku ya kesho tunapokutana na
Endelea. Endelea, inaendelea.
Hiyo ni game pekee ambayo kesho sisi Yanga tunasema ni kufa na kupona, na ni game pekee ambayo tunaenda kuamua matokeo. Kwa maana gani? Al Hilal Omdurman ana pointi 10, anayefuata na pointi 8 ambaye ni MC Alger. Wakati huo tunafuatia sisi tuna pointi 4 kwenye kundi. Sasa tunaenda kusema kwamba hivi gusa achia inaenda kuleta effect mojawapo ya kwamba tunaenda kumuonyesha gusa achia kwa Al Hilal Omdurman ambayo inaongozwa na kocha mwenye CV kubwa sana ambaye ni Ibenge. Tunamwambia hivi, tunaenda kumuonyesha kwa kumpiga si chini ya goli 3 pale kwake Al Hilal, lakini pia tunaenda kuchukua alama 3 ambazo zitatuongezea sisi kama Yanga kufikia alama 7 kwenye kundi, na pia tunapokuja ili kuturahisishia tarehe 18 tunapokuja kwa Mkapa, basi iwe ni kazi nyepesi kabisa kuimaliza na kuhakikisha tunafikisha alama 10 kwenye kundi ili tuweze kufuzu. Endapo tukitokea kwamba tumetafuta sare kule kwa Al Hilal Omdurman, bado tunayo chance sisi ya kujiuliza na kuhakikisha tunafikisha alama 8 na tuweze kufuzu kwenye kundi. Tutafikishaje? Endapo tutatoa sare na Al Hilal Omdurman kule Mauritania, basi itatufanya kwamba game ya nyumbani iwe kufa na kupona, ndo kama fainali, kwa sababu hiyo game kitakachoamua ni aggregate au tunasema head to head, ambapo matokeo yetu mimi na MC Alger yalikuwaje. Tunakumbuka tulivyoenda Tunis tuliweza kupigwa goli 2 bila, goli 2 bila. Sasa hiyo inatufanya kwamba tuhakikishe kwa Mkapa ili tuweze sisi kufuzu, tumshinde kuanzia goli 3 na kuendelea, ili head to head yetu iweze kusoma kwamba mimi nimempiga goli nyingi kuliko yeye, ila kwenye point tunakuwa tumewiana 8-8.
Yes, Pastori, unasemaje kuhusu game? Unaonaje hali ya Yanga, timu yako iko katika hali gani?
Timu yangu mimi haiko katika hali mbaya. Yaani asiyojua mpira yeye ndo anaona kabisa kwamba Yanga wako kwenye hali mbaya.